الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada na rehma na amani za Allah subhanahu wa ta'ala zizagae maeneo matukufu alipolazwa kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waheshimiwa watukufu Islam, kama kawaida siku ya Jumanne baada salati al-maghribi tunakuwa na programu ya darsa letu ambalo linazoeleka ni darsa la Tarbiyatul Islamia. Tarbiyatul Islamia bimaana malezi ya Kiislamu. Alhamdulillah, darsa hili tumelianza, tukawa tuliona na tulizungumzia malezi na adabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu jambo la kwanza la mwanadamu kulinda ni kuchunga adabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo, watukufu Islam, tukaona na tukazungumzia kipengele cha watu kulinda heshima na adabu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukasema ya kwamba lazima watu tuwe na adabu dhidi ya mtume sallallahu alayhi wasallam, na hichi kipengele tumekizungumza kwa mapana na tukawa tumefikia katika na kuzungumzia kipengele katika hii nukta ambacho kinazungumzia kinasema ya kwamba sunnatullahi fi man iftara ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sunnatullahi fi man iftara ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sunna na kanuni na desturi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao wanamzulia na kumzingishia mtume. Tukazungumza ya kwamba watukufu Islam, kuna sunna ya Mwenyezi Mungu na desturi za Mwenyezi Mungu na kanuni ambazo Allah ameziweka kwa wale ambao wanamzulia mtume sallallahu alayhi wasallama na kutaka kumwaibisha mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukawa tulitoa kisa cha yule jamaa katika Bani Najjar ambaye ameenda anamzagaza mtume na kumsema vibaya ya kwamba ma kana Muhammadun sallallahu alayhi wasallam la yadri ma kana yadri Muhammadun illa ma katabtu lahu. Huyu jamaa ameenda anamzingishia na kumzulia mtume, anasema hivi: Huyo Muhammadi ambaye mnamsikia alikuwaga hajui lolote isipokuwa lile ambalo mimi nimemwandikia. Ni mmoja katika watu wa Bani Najjar, ameslim, akasoma Suratul Baqara na Al Imran, sura mbili tu. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwitika Allah, huyu jamaa akaritadi, akarudi katika nini? Katika unaswara, akarudi katika ukafiri. Siku moja akakutana na Ahlul Kitab. Ahlul Kitab alipokutana nao wakawa wamemrufaisha, wamempa heshima na daraja kubwa. Riwaya ya kwanza. Riwaya ya pili inasemekana huyu jamaa alipokutana na Ahlul Kitab faarafuhu, wakamtambua huyu ndiye yule ambaye alikuwa anamwandikia Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya Ahlul Kitab kumtambua ya kwamba huyu ndiye aliyekuwa anamwandikia Mtume sallallahu alayhi wasallama, huyu jamaa akataka sifa. Akataka nini? Akataka sifa sasa, manake ajinyanyue. Na hii ni moja katika matatizo ambayo yanapatikana katika mujtamaa. Watu wengi wanaumia, sababu kubwa ni kupenda sifa. Kuna mtu anapenda sifa mpaka anapitiliza. Matatizo yanayopatikana ya wengi katika waumini au wanadamu ni mtu kupenda sifa na kupenda matukufu. Kupenda matukufu na kupenda sifa ni moja ambayo inawaponza wengi katika wanadamu. Sawa? Unaweza ukamwona mtu anapigika, anaumia, lakini huku nyuma yake kuna watu wanamsifu, wanamwimbia, wanampigia shangwe, wanamsifu. Yule kwa macho ya watu na kupenda sifa, yuko anaumia, lakini anajikausha tu, anajikausha tu, anajikausha ili watu wamsifu. Haya ni matatizo. Jambo la pili, unaweza ukamkuta mtu amekaa mkundi, anaona mimi watanijuaje kama niko shekhe mkubwa, acha nianze kuwaponda washekhe wengine. Anaanza kutoa kritike na kuwaponda wenzake ili yeye apate sifa tu, ionekane ndio bwana mkubwa, yule ni kigogo shekhe. Watu wamemkaa hapo wanamuuliza shekhe fulani, ule wapi yule, yule, yule wapi yule, yule wapi. Nini? Kupenda sifa. Na hii ni kinyume na desturi ya masahaba na ni kinyume na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume alikutana na mtu akamwambia, ya khairul bariya, ewe kiumbe bora. Mtume akasema dhaka Ibrahim, akasema yule kiumbe bora ni Ibrahim. Tizama gisi Mtume alikuwa anajishusha chini, tofauti na leo sisi. Mtu kupenda sifa unamkuta anaumia akishaona macho ya watu, watu wanampigia jikaze, ujikaze, anaumia shekhe, kuna kanyaga miba jua nini, akiona watu ili wanisifu anaamua kukauka. Haya ni kuiua nafsi shekhe, na ni kinyume na mwenendo wa waja wema, kupenda usifiwe sifiwe, uonekane wewe ndio labda uko na chata kuliko wengine. Ukikaa mkundi la watu unaanza kuwakritike wengine, yule wa ili mradi uhakikishe na kuwasomesha watu kuonekana kama wewe ndio mkubwa kuliko wengine wote, wewe ndio una elimu kubwa kuliko wengine wote. Hii ni kinyume na mwenendo wa Mtume. Huyu jamaa kilichomponza, aliona macho ya watu, ahlul kitab wakamtambua, wakasema hadha alladhi kana yaktubu linnabii sallallahu alaihi wasallam au li Muhammadin, huyu ndiye aliyekuwa anamwandikiaga Muhammad. Huyu jamaa ni kweli yeye ndo alikuwa anamsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuandika, lakini ilikuwa atosheke na hiyo kauli. Ila sasa kupenda sifa, tazameni, akaona acha na yeye aongeze, Huyo Muhammad alikuwa hajui lolote isipokuwa yale ambayo mimi ndo nimemwandikia. Manake bila mimi hakuna lolote, hata kama mnampaga matukufu, mimi ndo nilikuwaga namwandikia. Pale pale Mwenyezi Mungu akamfedhehesha mbele ya watu, shingo likaruka kwa kichwa chini, damu. Na hii ndio kanuni ya Mwenyezi Mungu kwa watu wanaomuaibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hichi kipengele tumekizungumza, tukawa tumeingia katika kipengele cha adabu naum wal istiqadh, adabu za kulala na kuamka. Tukasema jamani, dini yetu ya Uislamu hakuna jambo ambalo imeacha isipokuwa imetufunza hata utaratibu wa mtu kulala. Pana tofauti ya wewe binadamu na mnyama. Tulale kama gisi alivyotufunza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na moja mwa adabu ambazo tulizungumzia za kulala, tulisema ya kwamba ni mtu kulala annaumu ba'da al-isha'i mubasharatin illa limaslaha. Mtu kulala baada ya al-isha, unapotoka tu kusali al-isha, jitahidi upite unafanya nini? Unakula, ufike unalala. Labda kwa maslahi, kitu fulani kimetokea cha maslahi cha kheri kikakusababisha uchelewe kulala. Na tukazungumzia tukasema ya kwamba ukiwa na huyu utaratibu wa kuwa unalala mapema, wallahi hata sala ya alfajiri itakuwa nyepesi kwako. Ukiwa na utaratibu wa kulala mapema, ikibidi kuamka usiku kutakuwa ni kwepesi kwako. Ukiwa na utaratibu wa kulala mapema, hata zile sunna rakaa mbili za kablia ya alfajiri ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema rakaata alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili za sunna zile za kablia ya alfajiri ni bora kuliko hii dunia na vilivyomo. Na ndiyo maana jamaa mmoja siku moja aliona watu, kikundi cha watu wako wanabishana, hivi ni yupi tajiri wa kwanza ulimwenguni? Wamoja wakasema sijui Bill Gates ndo tajiri mkubwa, wengine wakasema sijui huyu, wengine wakasema huyu. Yule jamaa akasema hapana, mnamjua tajiri wa kwanza ulimwenguni ni Muislamu anayesali raka mbili za alfajiri, kwa sababu ukisali raka mbili za sunna ile ya alfajiri kablia ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Bimaana chukua dunia na ukubwa wake na uzuri wake na mali zake uziweke hapo, na yule ambaye anasali kablia raka mbili za sunna kablia ya alfajiri, huyu hapa ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Sawa jamani, huyu hapa ni bora kuliko hii dunia na vilivyomo, na ndiye tajiri wa kwanza ulimwenguni, yule Muislamu anayesali raka mbili za sunna ya alfajiri kablia hiyo. Lakini ni wangapi ambao wanashikamana na hizi sala? Ni wangapi wanaosali kablia ya alfajiri raka mbili ambayo Mtume amesema khairun minad dunya wa ma fiha, ni bora kuliko hii dunia na vilivyomo. Sasa kuna ulizo kwa mwenye akili hapo, mnanisikia? Jiulize peke yako, ikiwa sunna ya kablia ya alfajiri raka mbili ni bora kuliko dunia na vilivyomo, vipi sasa raka mbili za sala za faradhi ya alfajiri? Ikiwa sunna ya alfajiri ya kablia ni bora kuliko dunia na vilivyomo, vipi kuhusikana sasa na raka mbili za faradhi za alfajiri? Hii ni kuonesha raka mbili za alfajiri zina ubora uliokuwa mkubwa. Sawa jamani, tukasema katika sunna ya mtu kulala kudiriki hizi nani rakaa za alfajiri na kusali sala za usiku ni mtu kujitahidi kulala mapema. Kipengele cha pili tukazungumzia ittikhadhu alwasaili allati tu'inuhu ala alistiqadhi li salati alfajri, ni mtu kuchukua kitu ambacho kitakusaidia, chombo ambacho kitakusaidia kuamka alfajiri ili usipitilize. Tukasema kwamba leo alhamdulillah wengi wetu tunaishi tuna masimu, wengi tunaishi leo tuna masimu, Na asiyekuwa na simu kubwa atakuwa basi hata na kale kadogo ambako kanaweka revei. Jitahidi uwe unaweka revei ya kuamka mapema ili usipitilizi sala ya alfajiri. Na tukazungumzia tukasema hii sunna ya kuweka revei haikuanza leo, ilianza wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na revei ya Mtume ilikuwa ni Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu. Siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika safari alikuwa amekaa na Bilali na masahaba wengine, akawa amewauliza, nani ataniamsha ili nisipitilizi sala ya alfajiri? Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu akapandisha kidole chake akasema, ana ya Rasulallah, mimi. Basi usiku huyo watukufu Islam, Bilali hakulala vizuri isipokuwa analinda amwamshe Mtume. Na ilipofika tu saa 9 ya usiku, saa 10, saa 10, akawa ni wa kwanza kumwamsha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bilali ndo reve ya Mtume. Sasa sisi leo tuna masimu, lakini unamkuta Muislamu bora alale saa 7 ya usiku, yuko mambo ya upuuzi. Alfajiri inampita, anapitiriza. Na ukitazama simu yuko naona miziki, wala anaona mambo ambayo hayafai, hayana faida na yeye, anachelewa alfajiri, anakosa zile sunna ambazo Mtume amesema raka mbili za alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Wallahi, Mwenyezi Mungu anasema la taghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, usiku laghai visikuchanganyi kuona labda namna gani makafiri wana mamali mengi, wanatoka huku wanaenda nchi zingine, China, Dubai, Marekani, New York, mara iko nchi fulani, mali Mungu anawapa na ukafiri wao. Mungu anakuambia hivyo visikudanganyi, mataun qalil, hizo ni starehe ndogo tu, lakini starehe yetu sisi waumini, Allah alituwekea pepo ambayo ni bora na nini na itabaki. Sasa wewe unaona uzuri wa dunia na vilivyomo, lakini kumbuka vyote maskini. Mimi nikimwabudu Mola wangu raka mbili za kabla ya alfajiri, mimi ni bora kuliko hawa ambao wamemiliki mamilioni na mamilioni ya pesa. Sawa. Jambo lingine tukasema tujitahidi tu tunaweka reve kabla ya nini ya kulala, ili tuamke mapema tusali sala ya alfajiri. Hizo ni katika adabu za usingizi. Kipengele kingine tukawa tulizungumzia mtu kujitahidi kuzima mataa. Mtu usilali mataa yanawaka na unafunga milango. Utapofunga milango sema bismillah Allahu akbar, funga mlango. Hakika shaitani huwa afungui mlango uliyefungwa, na katika kufunga ukataja bismillah, funga milango na madirisha. Hiyo ndio adabu ya Uislamu. Tukaenda kipengele kingine ambacho ni muhimu, alwudhu qabla an-nawm la siyama liljunub. Na hichi ndicho kipengele ambacho tulisimamia, manake tujitahidi tuwe tunalala na udhu. Muislam jitahidi usilali isipokuwa umelala na udhu, sawa. Na haswatan kwa watu ambao wako na janaba. Uko na janaba unasema mimi nitaoga alfajiri, ukasikia uvivu wa kuoga, ingia bafuni, tawadha, lala na udhu japo ungali katika janaba, sawa. Wanawake ambao wako katika siku zao, chukua maji utawadhe, ulale na udhu japo uko katika nini, katika siku zako, lakini hakikisha usilali isipokuwa umetawadha. Na ukimaliza kutawadha, jitahidi usali raka mbili, jitahidi usali raka mbili, kisha ndo upande kwenye kitanda chako. Huu ndio mwenendo na desturi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukishapanda kwenye kitanda chako, pale ambapo unaanza kulala, jitahidi ulale ubavu wa kulia. Mwanzoni mwa kulala kwako, jitahidi ulalie ubavu wa kulia. Ushahidi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha ataita madja'aka fatawadda wudu'aka liswala, utapotaka kulala jitahidi utawadhe udhu wa sala, sawa. Thumma taja ala shiqqika al-ayman, muttafaqun alayhi. Kisha ukishatawadha lalia ubavu wako wa nini, wa kulia. Hadithi hii alipokea Imam Bukhari na Imam Muslim. Yataakadu alwudu qabla an-nawmi fi haqqi al-junub, na inakuja kuipa nguvu udhu wa usingizi katika mtu ambaye yuko kwenye janaba, Hii hadithi ya an Umara radhiyallahu anhu annahu istafta an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqal. Umar anatuambia jamaa mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Alipofika kwa Mtume akamwambia na kusema ya kwamba hal yanamu ahaduna wa huwa junubun. Huyu jamaa alipofika kwa Mtume akasema, ewe Muhammad, hivi anaweza akalala mmoja wetu na ili hali yuko katika janaba? Sawa. Qala na'am. Mtume akamjibia yule jamaa, ndiyo, anaweza kalala mtu yuko katika janaba. Liyatawadda thumma liyanam. Sikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika anamwambia atawadhe kisha alale. Maanake uko katika janaba unatawadha kisha unalala. Mathalan umekutana na mkeo, labda kuna baridi, ukasema la, mimi sikogi bwana, nitakoga alfajiri. Tawadha upite unalala zako. Mwanamke vile vile yuko katika janaba, asisemi juu niko katika janaba nalala hivi hivi, au yuko katika hedhi. Mwanamke asiseme eti niko katika hedhi na lala zangu hivi hivi. Hapana, japo uko katika hedhi, ingia utawadhe, kisha ufanye nini? Ulale. Kisha Mtume akasema hata yaghtasila idha shaa. Na si hayo tu, ukitaka hata uoge ukipenda, ukitaka uoge ukipenda. Sawa jamani. Kipengele kingine kipi ambacho tunaona leo kinasema naqdul firashi qabla an-nawmi thalatha marrat ma'a tasmiyati. Katika adabu za kulala ni mtu kukunguta kitanda chake kabla ya kulala mara tatu. Kukunguta kitanda chake kabla ya kulala mara tatu ma'a tasmiyati, pamoja na unapokunguta kitanda chako taja bismillahir rahmanir rahim. Manake mara tatu makusudio ni nini? Usendi chini ya mara tatu. Kama utafanya zaidi alhamdulillah, lakini usikikunguti mara moja au mara pili. Manake kukunguta kitanda chako kabla ya kulala mara tatu, na kama itaweza zaidi ya mara tatu alhamdulillah, lakini usiji chini ya nini? Ya mara tatu. Na kadiri unavyokunguta kitanda chako, jalia wewe unamtaja Mwenyezi Mungu, unasema bismillah. Mfano shuka umeishika hivi, unakunguta hivi, taja bismillah. Au umechukua kitu unakunguta hivi, sema nini? Bismillah. Isiwi chini ya mara tatu. Ushahidi ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema idha awa ahadukum ila firashihi falyakhudhu dakhilata izarihi ay tarafihi. Sawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atapotaka kulala mmoja wenu, idha awa ahadukum ila firashihi, atapopanda kitandani mmoja wenu, basi falyakhudhu dakhilata rida idha izarihi. Mtume anasema achukue ndani ya nini? Ya nguo yake ya chini. Manake aje? Mfano mimi niko na shuka au niko na kikwembe au ndugu yetu alivaa kikoi. Kile kikoi pana parti ya nje na pana parti ya ndani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufunza utapotaka kukunguta, jalia kile kikoi parti ya ndani ndo ukungute. Wallahi, tizameni adabu za Uislamu. Kuna vitu ambavyo unaweza kuona labda ni mambo ya kawaida, lakini ukivitathmini unaona kama vina faida iliyokuwa kubwa. Tizama kukunguta kitanda. Mtume anatuambia kunguta nguo yako utayotumikisha, itumie kwa ndani. Asili ya nguo ina parti ya nje na parti ya ndani. Hii parti ya nje ukiitumikisha mkukunguta, huenda kwenye kitanda kuna uchafu. Labda unaweza kuwa bi mkubwa amempa mtoto dawa akasahau kale kakopo kwenye kitanda alikompia dawa, baadhi ya yale maji yakabaki kwenye dawa au kwenye kale kakopo. Sasa unapochukua nguo yako na kunguta hivi au kuiweka kwa ndani, ile dawa ikiangukia nguo kwa nje, nguo inachafuka. Lakini kama ni kwa ndani huende ikachafuka, lakini huku nje isioneshe uchafu. Na huenda labda nguo zako ni chafu au na nguo kuja kusali nayo alfajiri, ukaja kusali nayo na huku ndani ina uchafu, lakini hakuna anayeona nini, anayeona ule uchafu, kwa sababu ulikunguta kwa ndani, sio kukungutia kwa nje.
Jambo la pili, Mtume akasema au twarafihi, au ukitaka kukunguta kitanda, shika twaraf nguo yako, shika huku huku mwanzoni mwa nguo huku, ndio ufanye nini? Ukungute nguo kitanda chako. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema falyanfudhu biha firashahu, basi kunguta kwenye hiyo nguo kitanda chako, walyusammillaha, lakini mkukunguta kitanda jitahidi huwa unamtaja Mwenyezi Mungu. Haswa wanawake mnaonisikia nyinyi ambao mko na wamume, mkitaka kulala kunguteni vitanda vyenu na muweke mazingira mazuri, lakini mkukunguta vitanda muwe mnamtaja Mwenyezi Mungu, bismillah. Faida nyingine ambayo tunastafidi katika hii hadithi, Mtume anasema fa innahu la ya'lamu ma khalafahu ba'dahu ala firashihi, haujui ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa kimekuja mkitanda chako baada ya wewe kuondoka ndani ya kitanda. Waselibater, kuna kijana selibater unakutana ye akilala asubuhi anajiamkia kitanda chake kiko na vurugu hivyo hivyo, shuka vurugu, viatu vurugu, haswa vijana wa selibater. Akija jioni na michoko yake, akiingia mbafu anajitokea na kukunguta shuka akungute, anaingia direct mkitanda analala. Kumbe baada ya kuondoka kwenda katika mipito yake palikuja nge ikaingia ndani ya shuka. Tazameni Uislamu, wewe unaingia unajifunika ndani ya nini ya shuka unalala, kumbe kuna nge pale ameingia baada ya wewe kuondoka. Huko musingizi unasikia tu anakungwatua, wa tayari unapata maumivu. Au yawezekana labda kuna nyoka amekuja, au haujui nyoka ameingia taratibu mpaka mkitanda, wewe umetoka zako kitanda ukakiacha vurugu, shuka ukunyoosha na nini, sawa. Na unakuja unakutana vitu viko katika vurugu, wala hutaki kunini kusafisha na kuweka mazingira sawa, ukaenda ukalala hivyo hivyo, kumbe ndani ya shuka mle kuna nyoka ameingia kabunda tayari akakudokoa, na ndio ikawa sababu ya nini, ya kifo chako. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa innahu la ya'lamu ma khalafahu ba'dahu ala firashihi, haujui ni kitu gani kitakuwa kimekuja baada ya wewe kunini kuondoka katika kitanda chako. Haya ni katika adabu za usingizi. Jambo lingine watukufu wa Islam, annafathu fil kuffaini au fil kaffaini wa mashu mastataa min jasadihi, kabla ya kulala kupulizia vijimate vidogo katika viganja vyako vya mkono, yani sawa, mara tatu ndo sunna. Kisha unasoma Qur'ani, unasoma qul a'udhu birabbin nasi mara tatu, unapuliza tena, unafika unajipaka katika mwili wako, kisha unapuliza tena, unasoma qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, unajipaka mwilini mwako. Baada ya hapo unasoma, unapuliza mara tatu tena vijimate vidogo, unasoma qul huwallahu mara tatu, kisha unaanzia kwenye kichwa unapangusa kwenye mwili wako. Hizi ni sura ambazo tusilali isipokuwa tumezisoma kabla ya kulala. Qul a'udhu birabbin nasi mara tatu, na qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, na qul huwallahu mara tatu. Na kila tunaposoma sura tujalie tu tulitema vijimate vidogo, kisha ndo tunasoma qul a'udhu birabbin nasi mara tatu. Baada ya kusoma vile vijimate unapakusa mwilini mwako kuanzia kichwa kuteremka katika nini, katika kiwiliwili, sawa na uwezo wako. Sio lazima mpaka eti mwili wote ueneze, kadiri na uwezo. Kisha tema tena mate mara tatu vidogo tu, soma qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, pakusha kichwa chako uteremke na miguu. Baadaye ukimaliza soma qul huwallahu, tema tena mate mara tatu, usome qul huwallahu. Hii ni sunna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo alitufunza kabla ya kulala. Na ushahidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idha awa ila firashihi kulla laylatin jamaa kaffaihi. Ushahidi ni hadithi ya mama yetu Aisha, anasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana idha awa ila firashihi, alikuwa anapopanda katika kitanda chake, jamaa kaffaihi, anakusanya viganja vyake vya nini, vya mkono kila usiku.
Thumma nafatha fihima, kisha anapuliza vijimate sawa mara tatu. Faqaraa fihima qul huwallahu ahad wa qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Anafika baada ya kupuliza vijimate anasoma qul huwallahu na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, sawa. Thumma yamsahu bihima mastataa min jasadihi, kisha anafika na pakusa kuanzia kichwa chake anateremka sawa na uwezo wake katika kiwiliwili chake. Yabda'u bihima ala ra'sihi, alikuwa anaanzia kwenye kichwa, wa wajihihi, kisha anakuja kwenye uso, wa ma aqbala min jasadihi, na vile ambavyo vinakabiliana na nini, na kichwa chake, na mwili wake. Yafalu dhalika thalatha marrat, Mtume alikuwa anafanya mara tatu kabla ya kulala. Hii ni katika sunna ambazo wengi hawazitekelezi. Unaweza ukamwona Muislamu anaenda katika kitanda chake cha kulala. Jambo la kwanza usimwambie kutawadha. Jambo la pili usimwambie wala hata kusali cha raka mbili. Ashaddu min dhalika, basi hizi nyiradi za kulala azisome, wala hazisomi ana muda nini, iko zake msimu, bora apoteze masaa mawili matatu yuko msimu. Wallahi kuna mtu anaingia kitandani saa 3 ya usiku, analala saa 8 ya usiku, saa 3 mpaka saa 4, saa 4 mpaka saa 5, saa 5 mpaka saa 6, saa 6 mpaka saa 7, saa 7 mpaka saa 8, yuko kwenye simu tu, kisha anafika anajilalia zake. Sasa unategemea mtu kama huyu hata atapolala ataota ndoto gani? Ndoto mbaya mbaya. Anapoteza muda wake maskini. Alafu kubwa zaidi, alfajiri nampita, anaisali saa ngapi? Anaisali saa 1:30 au saa 2. Hivi imagine utakuwa na hoja gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Utamwambia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Utamwambia Mwenyezi Mungu nisamee, nilikuwa niko kwenye simu. Mwenyezi Mungu naona kuna kakipindi kazuri na kapendaga, ndio nilikuwa niko nakatazama. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale ambayo mtume alikuleteeni jamani, shikamaneni nayo. Miongoni mwa mambo ambayo alituletea mtume ni hizi adabu za mtu kulala. Tujitofautishe baina yetu sisi wanadamu na minyama. Ng'ombe ndo anajendea zake, akifika tu hapo tayari. Mbuzi ndo huyo anajendea zake, akifika hapo tayari. Lakini wewe ni mwanadamu, na Allah anasema walaqad karramna bani adam, tulikukirimu wewe mwanadamu. Pawe tofauti ya mimi na mnyama, tofauti yako wewe na mnyama katika kulala, sawa. Na hii sunna ya kupuliza vijimate vidogo, tunatoa tanbihi. Baadhi ya watu unamkuta mtu anapuliza mate mate kweli jamani, mtu anatema mate mengi alafu anajipaka. Kama anajua yale mate kuwa mengi, labda ndo dua yake itakubalika. Sheikh anatema mate mengi afu anabaki nayo mkono, ndo anaanza kuomba dua, anaomba, alafu yale mate anayasambaza mikono, anajipaka. Huu ni uchafu, huyu ni uchafu, ni kupuliza vijimate. Nafath katika lugha ya Kiarabu ni mtu panatoka tumacheche kwa mbali, yaani ukiona hauoni kitu, kisha ndo soma alafu jipakuse. Sasa wewe unatema mate tu, Sheikh anakuwa na nusu ya mate ameibeba mkiganja chake cha mkono, alafu akishasoma anafika na apakusa. Subhanallah, haya yafai. Jambo lingine watukufu Islam, katika adabu za kulala, al-ityanu bi adhkari naum, ni mtu kujitahidi kuleta zile adhkari za kulala. Wa minha qira'atu ayati al-kursi, na miongoni mwa hizo adhkari za usingizi tujitahidi tusilali isipokuwa tumesoma ayatul kursi. Liqauli rasulillahi sallallahu alayhi wasallama li Abi Huraira, ushahidi ni maneno ya mtume wa Mwenyezi Mungu anamwambia Abu Huraira radhiyallahu anhu, idha awaita ila firashika faqra ayatul kursi min awwaliha hatta takhtima al-aya. Mtume anamwambia Abu Huraira, utapopanda katika kitanda chako kwa min ajili ya kutaka kulala, soma ayatul kursi kuanzia mwanzo mwa aya hadi uimalize hiyo aya. Na mwanzo mwa aya inaanza Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum. Wallahi ayatul kursi katika fadhila zake tukizizungumza hatuwezi tukatoka hapa msikitini, muda utatukubalia. Siku moja kisa maarufu Abdurrahman ibn Sakhari ad-Dawsi almaruf bi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, alikuwa amelala. Katika kulala Yeye ndo alikuwa anatizama hazina ya nini ya Waislamu, manake katika Baitul Mali nani zile zakawat, yeye ndo alikuwa anazilinda, wenye kuleta mifugo, wenye kuleta sijui labda michele, wenye kuleta pesa. Abu Huraira akawa anatizama nini stoki ya Baitul Mali. Na hii ni tanbihi tutatoa katika matajiri wa Burundi. Wengi, sio wote, lakini wengi wajitahidi kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wao wanatoa zaka jamani. Uislamu hauwezi ukaendelea wakati matajiri mnabana mifuko yenu. Hivi mnategemea Uislamu utaendeleaje? Mimi na wewe tulibahatikiwa kupata Uislamu. Kuna wale ambao walitoa mali zao zote na maisha yao yote kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Moja mwa asbabu za Uislamu kufeli haswa katika nchi yetu ya Burundi, matajiri wanabana mifuko, Sheikh. Wallahi hawatoi zaka. Wenye mauwezo hawatoi zaka, na mwenye anatoa zaka utamwona zaka yake ni ile ya fentage. Mtu yuko na milioni 600 anaingia ndani mwisho wa mwaka anatoa 200,000, wallahi 200,000. Na hapo ndo mwezi Ramadhani imani zimepanda. Kisha anaita wazee wa Kiislamu kama 10, 20, anampa kila mzee 10,000 10,000. Anampa wa kwanza 10,000, kisha anampa wa pili 10,000, wa tatu 10,000. Anatoka hapo anajisifu eti alhamdulillah, alhamdulillah, leo nimetoa zaka mimi, nimegawa ile zaka yangu. Ndugu yangu, nani kakwambia kama hiyo ni zaka? Hapo kuna mkhadaa Mwenyezi Mungu, wallahi unamdanganya Mwenyezi Mungu. Allah anasema yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Wanajitahidi kumdanganya Mwenyezi Mungu na waaminifu, lakini Mwenyezi Mungu hadanganywi jamani. Unajidanganya we peke yako. Hivi leo tuna masikitiko Burundi, hakuna hospitali ya Kiislamu. Juzi niko naongea na dada mmoja katika hawa dada zetu wa Kiislamu, anasoma universite katika fakulte ya uganga, iko ananambia malalamiko kuhusikana na jinsi wanapata shida haswa Waislamu katika haya mahospitali. Anasema kuna wakati nafikiaga wallahi na muda wa sala tunakosa nafasi ya kusali. Ona kama Prince Regent Parle, Prince Regent Charles, haya tukienda labda Roi Khaled na mahospitali yote makubwa makubwa. Usishangae labda mle mahospitali pana makanisa yako haswa, lakini Waislamu utakutana wanasali pale nje majani, watu wote wakipita wanamzama bariko barasenga na nini. Mahospitali ambayo yako labda hata nafasi ya kusali hamna. Haya, hiyo ni kawaida, tusizungumzie sana, hatuna hospitali yetu. Lakini kubwa zaidi ni aibu mke wa shekhe, mke wa Muislamu ambaye anasali sala tano, anapokuwa katika hali ya ujauzito, anaenda mbele ya hawa ndugu zetu makafiri, shekhe ndo anampanulia miguu yake, kafiri ndo anamuingiza mikono mke wa Muislamu, anamzalisha, anamwona maumbile yake kama alivyoumbiwa na Mwenyezi Mungu. Mke wa shekhe, labda na wewe ni alal jamaa unakuja kusali, mke wako ndo hivyo. Haya si ndo maisha ambayo tunaishi nayo. Matatizo ni nini? Matatizo ni kwa sababu jamii yetu hatuna hospitali za Kiislamu. Na hospitali za Kiislamu kwa nini hatuzipati? Tutazipata vipi wakati matajiri wa kutoa zaka hawatoi zaka? Lini tutapata hospitali zetu sisi wakati matajiri wanabana mifuko yao? Wallahi, usishangai mali kuwa nyingi ukafikiri labda zina baraka, ikiwa kwamba wewe hautoagi zaka. Elewa hizo mali hazina baraka. Usishtuki na mali zinazidi siku baada ya siku, lakini kama hujatoa zaka hizo mali hazina baraka. Leo tunahitaji tuwe na TV ya Kiislamu ya Sunna ambayo itazagaza mafunzo ya dini, si ndio jamani? Hiyo TV tutaipata bila uwezo. Huyo uwezo tutautoa wapi na wakati matajiri hawatoi zaka? Matajiri wanabana mifuko yao. Ukiwaambia unasikia wanasema mashehe washaga tuchokesha wana washe wengi hamna waaminifu. Manake mashehe wanawashakiaga tu vibaya, anajua akileta pesa zake hapa tutakula. Sawa, usizinipi mimi. Mimi njoo nikuoneshe muradi. Eh bwana, sisi tuna muradi kadha wa kadha wa kadha. Twende, leta fundi wako na hiyo zaka yako tufanye muradi. Alafu usubiri shekhe mwenye atakuja abomoe ferabeto nyumba ambayo ulitengeneza, labda shule la Kiislamu, labda ni hospitali ya Kiislamu. Shehe gani atakuja abomoe nyumba ende aiuzishe?
Si ukitupa pesa tutakula, lakini japo ikiwa kwamba hatujatoa zaka, wallahi tutabaki kuwa nyuma katika mujitama wa Kiislamu au katika mujitama wa nchi kuliko mijitama mingine. Chunguzeni watu ambao wako nyuma sana leo hapa Burundi, jamii ambayo iko nyuma sana, utachunguza ni jamii gani? Na si kwamba eti sisi ni wa maskini, uwezo tunao, lakini tuko mbali na nini? Na mafunzo ya dini yetu tukufu. Na huyu Muislamu kesho anatarajia aingie peponi, kesho anatarajia aingie peponi, nife niingie peponi. Hautoi zaka, wakati nguzo katika nguzo tano za Uislamu ni mtu kusimamisha zaka. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallama alipomwitika Mwenyezi Mungu, kuna baadhi ya watu walijua kama zaka inaisha, wakajua mambo ya kutoa zaka hamna tena, kwa sababu aliyechukua ukhalifa alikuwa ni Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Wakasema hivi tayari mambo ya kuchukua zaka, aliyekuwa anakusanya zaka ni Mtume, naye ameshajifia zaka, tutampa tena zaka nani? Abubakar akasema, wallahi ninaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, laiti ingelikuwa zaka ya mtu kutoa ni aka kakamba ambako tunafunga hapa kwenye kilemba, Waarabu wanakuwa na tule tukamba iqal kale kuna wanavaa kwenye kilemba, ndo kanastahiki mtu atoe zaka, alafu mtu ukakataa kutoa zaka, mimi nitakupiga vita mpaka uhakikishe zaka umetoa. Riwaya nyingine, laiti ingekuwa zaka ya wewe kutoa ni sawa na kamba ya farasi, kisha ukakataa kutoa hiyo zaka, nitakupiga vita nihakikishe umefanya nini, umetoa hiyo zaka. Tulienda mbali, lakini kisa tuko cha Abu Huraira alikuwa anachunga Baitul Mal. Tunarudi katika mada yetu. Fajaa Iblis, akaja Ibilisi usiku. Masahabu walikuwa walali isipokuwa sehemu ya usiku wanaamka kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ibilisi akaja katika sura ya nini? Ya mwanadamu, hadi katika fuko la Baitul Mal kwenda kuiba. Abdurrahman ibn Sakhari ad-Dawsi almaarufu bi Abi Huraira radhiyallahu anhu akenda akamkamata Ibilisi. Alikuja katika umbile la binadamu, hajui kama ni Ibilisi. Akamwambia, mzee, na umri wako huyo, mbona umuogopi Mwenyezi Mungu? Saa hizi unakuja kufanya nini? Ibilisi akamwambia, nisamee, njaa inanitesa wallahi, sikuyafanya hapa isipokuwa familia yangu tunateseka na njaa. Hivi na siku kadha sili, mke na watoto wako vibaya. Sasa kwa nini usiombi? Nisamee, unistiri, kesho sitarudi. Baina Abu Huraira na Iblis, Abu Huraira akamwacha mzee akaondoka, hajui kama ni Iblis. Alipokwenda kusali alfajiri baada swala, Mtume akamwambia Abu Huraira, jana ulipata mgeni bwana. Abu Huraira akashtuka, mgeni gani? Usiku hakuna mtu alikutembelea. Akasema yeye alikuja akanambia ni hivi na hivi na hivi na hivi, lakini ameniambia ni mstiri, wallahi hatarudi tena. Abu Huraira akashtuka, Mtume alijua aje, ajui kama huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sawa? Mtume akasema ni Mungu na leo atarudi. Abu Huraira akashtuka sana. Na ile misamaha yote aliyoniomba atarudi na leo. Mtume akamwambia atarudi. Usiku anaamka kutawadha, Abu Huraira anamwona tena mzee amerudi, yuko katika nini, mlangoni anabunda. Akamkamata tena. Wallahi, na hii ni dalili ya kuonesha quwwatul iman, namna gani walivyokuwa na imani ya nguvu sana maswahaba. Imagine Ibilisi iko na uwezo wa kujipoteza hapa tusimuone, lakini Abu Huraira amemshika mkono akamkamata, wala hatetereki. Akamwambia, mzee umerudi tena na leo. Akamwambia, wallahi nisamee bwana, nistiri njaa na nini. Jana usiniomba msamaha hivyo hivyo. Basi mzee, hivi nakusamea, lakini ukirudi tena sintakusamee, nitakufikisha kwa Mtume. Akamwacha akaenda. Asubuhi Mtume akamhadisia, jamaa yako alirudi tena? Akasema ndiyo ya Rasulullah. Akasema ni Mungu, atarudi tena. Abu Huraira hiyo siku alisirika, akasema leo akirudi simuachi, akirudi leo ya mara tatu simuachi, tutaenda naye mpaka kwa Mtume. Sawa. Usiku kama kawaida, Abu Huraira anaamka ile asali sala za usiku, iko na tawadha. Ibilisi hajachelewa akaja tena. Abu Huraira akamwambia, leo sasa sikuachi, juzi umeniambia nikusamehe, Jana ukarudi ukaniambia nikusamehe, hautarudi tena. Leo unarudi tena, leo sikuachi. Ibilisi akamwambia hivi, sikia basi nikufundishe kitu. Soma aya katika Suratul Baqara, sintorudi hapa. Na kila siku kwa nalala umesoma hiyo sura, hiyo aya, sintarudiaga tena, ndio itakuwa mara yangu ya mwisho. Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Alipokwenda asubuhi, Mtume akamwambia, jamaa jana tena amekuja? Akasema ndiyo, lakini ameniambia nikisoma aya ya 255 hatorudi tena. Akasema alisema kweli, japo kawaida yake ni Mungu. Hivi sasa ndo alisema kweli, hatorudi tena. Akamwambia ataarifu man huwa, unamjua yule ni nani? Akamwambia la ya Rasulullah, simjui. Akamwambia dhaka Iblis, huyo ndo Iblis unamsikiaga mwenyewe amekuja. Sheikh, tizameni wallahi quwwatul iman li ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, namna walivyokuwa na imani. Mtu mpaka anafikia kumshika Ibilisi na mkono mara tatu yote anamkamata. Unafikiri ni imani ya kawaida? Ni imani ya kawaida. Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa akipita sehemu ya kulia, mashaitani yote yanamuogopa, yanaenda sehemu ya kusoto, yanapita sehemu ya kusoto. Umar bin al-Khattab, mashaitani yanamuogopa. Lakini Mtume alikuwa kuna maswahaba, miongoni mwa maswahaba kuna sahaba mmoja anaitwa Hudhaifa. Huyu Hudhaifa radhiyallahu anhu ndo alikuwaga na liste ya wanafiki. Kuna wakati alikuwa anakufa mtu anasali sana, sunna iko nazo safa ya kwanza, kumbe ni mnafiki. Sasa liste ya wanafiki hakuna alikuwaga anaijua isipokuwa Hudhaifa. Mtume ndo alimwambiaga fulani na fulani na fulani na fulani na fulani ni wanafiki. Hudhaifa kabaki na ile listi. Yeye anajuaga tu watu wanasali, anajua yule anasali lakini ni mnafiki. Mtume akafa, ile listi akabaki nayo. Umar bin al-Khattab siku moja akamwendea Hudhaifa, anatoka machozi wallahi, yuko nalia, anamwambia Hudhaifa, naambie basi hivi na mimi sinaweza kuwa niko katika wanafiki. Tizameni mtu ambaye alikuwa akipita huku mashaitani yote anakimbia upande wa kusoto. Kwa quwwatul iman, namna alivyokuwa na iman Umar bin al-Khattab. Lakini siku moja anamwendea Hudhaifa, anatoa machozi, anamwambia Hudhaifa, niibie basi siri, hivi sinaweza kuwa niko katika wanafiki na mimi leo sisi jamani. Ikiwa Umar bin al-Khattab alikuwa anahofia aswi katika wanafiki radhiyallahu anhu, sisi ambao tunasali leo sala zetu, jamani, Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu. Katika adabu za kulala, usilali isipokuwa umesoma Ayatul Kursi, sawa? Na wakatuambia ya kwamba wa fi qissati Abi Huraira radhiyallahu anhu ma'a shaitan lan yazala alayka min Allahi hafiz wala yaqrabuka shaytanu hatta tusbih. Kisa cha Abu Huraira na shaitani, shaitani alimwambia Abu Huraira, sintarudi tena, lan yazala alayka min Allahi hafiz, hauto acha kuhifadhika kwa Mwenyezi Mungu pindi utasoma hiyo aya kabla ya kulala. Wala yaqrabuka shaytanu hatta tusbih, wala shaitani hawezi kunini kusogelea hadi pale itapambazuka alfajiri. Kisha wanatuambia wana wa ilmu, wama ila dhalika min aladhkari alwaridati inda an-nawm, na kinyume na hizo adhkari ambazo tumetaja hapa, tulisema kabla ya kulala qul a'udhu birabbin nasi mara tatu, qul huwallahu mara tatu, na falaq mara tatu, na ayatul kursi. Na kuna zingine wama ila dhalika min aladhkari alwarida inda an-nawm, na yale mengine ambayo miongoni mwa adhkari zilizothibiti ambazo ni kuzisoma kabla ya kulala. Sawa. Mathalu an yaqul bismika rabbi wada'tu janbi wa bika arfa'a, mfano mtu kusema kabla ya kulala bismika rabbi, kwa jina la Mola kwa jina lako ewe Mwenyezi Mungu Mola wangu, wada'tu jambi, nimeweka mbavu zangu, nimelala, wa bika arfa'a, na kwa uwezo wako ndo nitaamka na kurufaisha mbavu zangu kuzitoa ndani ya kitanda. Sikia gisi Mtume anatuambia, in amsakta nafsi, ewe Mwenyezi Mungu ninalala, in amsakta nafsi, ikiwa kwamba umenipangia huyu usingizi wangu ndo kifo changu, utaichukua nafsi yangu, farhamha, ewe Mwenyezi Mungu farhamha, na kuomba uirehemu nafsi yangu. Sawa. Wa in arsaltaha, Fahfadhuha bima tahfadhu bihi ibadaka aswalihin, ikiwa utanipa uhai tena unijalie mimi niamke, naomba unihifadhie nafsi yangu kama gisi ulihifadhi waja wako wema unavyowahifadhi. Sawa, hizi ni adabu za kulala. Kwa kumalizia kipengele cha mwisho, labda tuzungumzie baadhi ya ulama, kariha baadhi ulama an-nawm ala al-batn illa lihaja. Baadhi ya ulama wamekataza mtu kulalia tumbo isipokuwa labda kwa haja. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallama litukhfata al-Ghifari, ushahidi ni kauli ya Mtume alikimwambia Tukhfata al-Ghifari. Hii ni kuonesha namna gani maulama walikataza kulalia tumbo. Mtume anasema hina raahu naiman, alimuona Tuhfata al-Ghifari amelala fil masjid ala batnihi, alikuwa amelala msikitini amelalia tumbo. Kisha Mtume akamwambia malaka walihadha naumi, kuna nini? Malaka walihadhihi nauma, kuna nini? Ole wako wewe na mfumo huyu wa huku kulala kwako. Kwa nini? Kana kwamba anamwambia kwa nini unalala hivyo? Mtu amelalia tumbo msikitini. Malaka walihadhihi nauma, hadhihi naumatun yakrahuha Allah. Mtume akamwambia huyo usingizi unaolala ni usingizi ambao unamchukiza nani? Mwenyezi Mungu. Au yubghidhuha Allah, au unambughudhi Mwenyezi Mungu. Wanachuoni wakastadili ya kwamba ikiwa kwamba imekatazwa msikitini na sehemu ambapo msikitini mtu silalii tumbo, manake mtu unaweka tumbo lako ndio unaliweka chini. Mtume amesema ni katika usingizi au mfumo wa kulala kunako unaomchukiza nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Darsa leo lisiwi refu. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammad